Families of those who died in the Shakahola tragedy have begun burying their loved ones. Among them is a family from Butere in Kakamega County, which lost 6 members in the incident. George Keye Okaka received the bodies of his wife and 3 children after months of waiting. Okaka says his wife joined Paul Makenzi's sect in 2019, hoping to find spiritual guidance, but instead it led to tragedy. He is still waiting for the identification of his 2 remaining children. 16 bodies have been released to families as the identification and burial process continues.
Mimi nilikuwa hapa mwezi wa tatu nikaleta DNA kwa ajili ya bibi yangu na watoto wangu watano. Kwa saa hii wenye wamepatikana ni miili minne, bibi na watoto watatu, wengine hawajapatikana. So kwa saa hii nataka niregee kwa mikono ya wazazi, tupange vile tunaweza fanya mazishi.
Ile kesi ambayo inamkabidhi Mackenzie ni lazima iwe na majina ya wale watu ambao walikufa katika Shakahola, kwa sababu hatuwezi kuwa na kesi tu ya anonymous bodies ambayo zilipatikana Shakahola. Kwa hivyo process hii ya DNA ilipofanywa, toka jana wameanza kutoa mili ya wale ambao DNA ziliweza kumatch.